Mimi kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu, naomba kwanza nishauri hivi, wananchi wenyewe wachague viongozi wanaotosha, sio viongozi ambao watoa rushwa. Ukiona kiongozi anayetoa rushwa, ina maana hatoshi, ndio maana anatoa ile rushwa. Mimi ni washauri TAKUKURU watimize wajibu wao. Na rushwa, wagombea wanavyotoa ile rushwa huwa wana tabia ya kujificha sana. Mimi niombe TAKUKURU waunde hata chombo tofauti na wao, wawatume watu tofauti na wao, wakapeleleze watu wale, wanaweza wakawaletea taarifa, ile taarifa wakaifanyia nini kazi. Maana watu wa rushwa wanavyotoa rushwa hawatoi ile rushwa hadharani, wanaweza wakatoa hata usiku wa manane, wanaweza wakageuza ile rushwa ikawa chakula, ikawa nauli. Lakini ukipeleleza ndani ya ile nauli au chakula ukakuta ni rushwa. Na mara nyingi viongozi hawa watoa rushwa, ile rushwa hawaipeleki wao kama wao, wanawatumia viongozi ambao hata na wao sio waaminifu. Matokeo yake unakuta wananchi wanachagua viongozi ambao hawatimizi wajibu wao, wakienda kule wanaenda kutimiza matakwa yao. Kwa hiyo mimi niwaombe sana TAKUKURU, wakati tunapoelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu, wafanye kazi zao usiku na mchana ili wazuie hii rushwa kweli, na ikiwezekana hata washirikiane na wananchi, raia wema. Kuna raia wema ambao wanaweza wakatoa taarifa, lakini na zile taarifa raia wema watakazozitoa nazo wazifanyie kazi, wasizipuuze, na wafike mahali walipoarifiwa kwamba kuna tukio la kupokea au kutoa au kupokea rushwa mapema. Hiyo itatusaidia kupata viongozi wenye sifa za kuwa viongozi.
Na wapiga kura nao wameshapata kilema kwamba ukija huku kuomba kura anakuuliza unatuachaje? Hey, kwa sababu unajua nini? Anajua we akisha kukuchagua, ukishaondoka hakuoni miaka 5 tena kuja kumhudumia. Kwa hiyo bora umtoe kabisa. Hata kama ni kwa hiyo sahani moja ya pilau na 10,000, basi yeye anaona potelea mbali, ingawa atapata mateso kwa miaka 10.
Sasa nini kifanyike kwa mtazamo wako?
Huwa tunapenda kutibu dalili. Unaona? Angalia sosi ya tatizo. Unaona? Wewe usilaumu mahali ulipoangukia, angalia ulipojikwaa. Sasa tangu huku mahali tulikojikwaa ndio ni shida huku. Kwanza maisha ya wananchi yamekuwa duni, lakini pia watu ufahamu kuhusu madhara ya rushwa. Yaani mwamko wa ufahamu wa madhara ya rushwa umekuwa mdogo. Sisi zamani hata kwenye zile ahadi 10 za mwana tano, maana sisi bwana ni watu wa enzi za tano. Siku hizi ndio CCM. Sitatoa wala kupokea rushwa. Ni moja ya ahadi hizo tulikuwa tunaimba. Lakini siku hizi kwa hiyo inatakiwa kama kuanza tuanze huko. Tuwe serious. Lakini ukitaka kutibu, ukitaka kung'oa mti, ng'oa mizizi. Tuanzie juu. Huko huko kwenye uongozi wetu wa juu, huko ndio kuna matatizo huko. Huko watu wa chini huku, wewe ukisema tu nani hapa ni sasa na mti unaokata matawi, yatachipua tu mengine. Ukamata watu wadogo wadogo hawa, tuanze watu wakubwa. Alafu mbona inajulikana? Vitu viko wazi kabisa, watu wanajua. Kwa hiyo tuwe serious kama tulivyokuwa sisi zamani. Mwalimu alikuwa akisema hata wewe unamwamini kwamba hichi alichosema ni sawa sawa. Na alikuwa mkali kweli, sio utani. Sasa siku hizi mtu akikamatwa mara unaambiwa hamna ushahidi wa kutosha, kaachiwa. Sasa ushahidi wa kutosha zaidi ya mtu kakutwa red handed. Sasa unaambiwa hamna ushahidi wa kutosha, kwa hiyo Bwana kaachiwa. Hata ushahidi wa mazingira jamani hamna, sasa kaachiwa. Sasa wakishaachiwa wawili, watatu, wanne, unaona wanapeta huku. Hiyo nguvu ya watu hao wa TAKUKURU kukamata watu inatoka hapa.
Mimi ninavyoona uchaguzi utakuwa mgumu sana, kwa sababu kwanza kuna kitu kinachofanyika na wakubwa wagombea wa ngazi ya ubunge na wachache madiwani, kwamba katika hali ya kujitambua kuona kwamba wao ni kweli, ukiona wanavyozungumza wanazungumzia kwamba rushwa itakataliwa, lakini rushwa ipo, itakuwepo. Na jana pia nilikuwa kwenye kikao cha halmashauri kuu ya eneo letu hili la tawi, kwamba watu watakayewekwa, kuna misingi fulani tuliyepoteza. Zamani ukimaliza uchaguzi unaingia kwenye uchaguzi unayekuja. Kwa maana hii utafuatilia viongozi walioko uliowaweka madarakani, unatathmini na wengine ambaye tayari ni wajumbe, lakini na wale ambaye si wajumbe. Inapofika wakati wa uchaguzi, unatafuta mtu anayejitosha kwa kuwaza, anayejijua kwamba mimi ninatakiwa kuchaguliwa niwe kiongozi wa taifa langu, wa eneo langu la kutumikia wananchi na taifa langu liweze kwenda mbele. Lakini kwa sasa hivi imekuwa ngumu, ni ngumu sana sasa. Na hata watu wanayesema kwamba TAKUKURU ni chombo kinachoweza kukamata kitu kilichoonekana au kilichopelekewa taarifa. Sasa kama TAKUKURU hajapelekewa taarifa, atakamataje? Na hata akifika kwenye uchaguzi anakuta, kwa mfano nizungumzie chama changu ambacho mimi ni kiongozi na ni mjumbe, unakuta ukivalia kijani tunaimba wimbo, lakini tayari watu wale wameonyeshwa na viongozi wanayogombea kwa nafasi ambazo zina maslahi. Kwa hiyo huku chini lazima waweke mtu ambaye atawaunga mkono. Hawezi kuweka mtu kama wewe mwandishi vile unayejua kazi yako, au kiongozi ambaye atachukia neno rushwa. Wanamuweka mtu ambaye atakubaliana na rushwa, na ndio maana sasa hivi hata utendaji wao hawa walioko madarakani, baadhi yao utendaji unakuwa si mzuri, kwa sababu aliwekwa na mtu na yule mtu anategemea amweke yule ili yeye apite. Wakiacha kukiwa na maadili ya kudhibiti wale wakubwa wanayekuja kugomba ubunge na udiwani na wale ambaye wanakuwa makampena wao wasiyeweza kuzungumzia kitu kwa ajili ya maslahi ya yeye ili apate wakati huo, azungumzie kwamba tunataka mtu ambaye atasimama, ataitetea taifa, atatetea chama changu kwa vyama vyote, itakuwa rushwa imepungua. Lakini TAKUKURU peke yake hawezi, wala polisi hawezi, kwa sababu tuna vikao tunavyokaa. Kwa hiyo ukikaa kwenye kikao si rahisi kama mtu hajaondoka akasema kule, na inawezekana akaja yule TAKUKURU wakamwambia hapana, hapa hatujaona rushwa sisi, sisi tuna watu wanayeangalia hiyo sehemu, lakini tayari wamefanya nini? Tunatakiwa watu wote kujikataa kwamba mimi ninataka kumchagua kiongozi atakayeulizwa, unaitamani nchi yako? Anasema naam. Unataka kiongozi anayeweza ukamtuma akatumikia chama changu na taifa langu na serikali yangu, akasema naam. Hapo tutakuwa tumepata viongozi. Lakini kwa sura hii nadhani bado tunahitaji elimu kwa sasa, kwa sababu tayari tarehe 1 na kuendelea hapo siku za mwezi unayokuja huu, tayari watu wanaingia kwenye harakati za kuweza. Nafikiri ikifika tarehe 1 viongozi wa serikali wanatakiwa kurudisha mihuri na nini ili wawe raia. Sasa pale Ukiona chama kama hakikijaweza kutafiti watu wazuri, lazima tutapata wabovu, kwa sababu hatujajiandaa. Ni kweli tunajiandaa, lakini bado tusemee sana wale wanayekuja kugombea nafasi za mwaka kesho na za mwaka huu.
Kikubwa TAKUKURU waelimishe watu, kwa sababu kwanza wenyewe ni wachache, hawawezi kuubana mji mzima huu, ila kwa kuwaelimisha wanaweza kuelimisha watu tu, jamani, hiki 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 hiki, basi. Ndio maoni yangu.
Lakini tunaona elimu inatolewa hata kwa wagombea wanapewa elimu ndo.
Inatakiwa elimu iende kote mpaka vijijini. Inatakiwa elimu iende kote mpaka vijijini, watu wa vijijini nao wapate hiyo elimu. Basi, yani kikubwa ni elimu tu, kumwelimisha mtu bwana, kufanya hivi ni kosa, na ukifanya hivi unaweza kupata kiongozi mbovu. Basi mpaka vijijini watu waelimishwe tu huko. Ndio yangu ya uchaguzi.
Wengine wanasema kwamba tabia hii ya wagombea wanapochaguliwa wakipotea wamepotea. Kwa hiyo ndio maana mwananchi anaona tu tunamalizana kabisa kama
Sasa ndio hapo unajua
kwamba mgombea akichaguliwa haonekani kwenye eneo. Kwa hiyo mwananchi anabaki kwa hiyo anaona kwa hiyo anaona wakati wa uchaguzi vema na yeye apewe kidogo, hata kama mgombea atakayechaguliwa akiishia jumla, basi hata mwananchi wa kawaida aishapata hata kama na yeye mafuta ya taa, hata kama yadumu muda mrefu.
ameachwa njia panda.
Hivi hiyo unaionaje?
Yeye wakielimisha watu, wakiwaelimisha. Mimi bado niko pale pale kwenye kuelimisha. Waelimishwe watu faida na hasara zake. Mtu atakapokwenda atajua. Ushamwelimisha mtu wakati yule bwana anapiga kampeni, atajua tu kwamba huyu anachotafuta ni nini. Basi atajua. Mradi waelimishwe watu. Na isielimishwe mjini tu, mpaka vijijini huko watu waelimishwe.
Sawa kabisa.